77 sawa na ekari zinakaribia nadhani hizo 37,000. Kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005, Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alianzisha tume inaitwa PSRC ama Tume ya Rais ya Ubinafsishaji wa Mashirika ya Umma, na baraza la mawaziri liliazimia shamba hili maarufu kama shamba la Malonje libinafsishwe. Mwaka 2007 bodi ya wadhamini ya EFATA iliomba na ikauziwa hekta 10,000 sawa na ekari 25,000 ya shamba hili, na wakapewa hati, namba ya hati ilisomewa. Lakini gereza la Molo na shamba la EFATA kwenye maeneo yanayozunguka sasa shamba la EFATA iliomba bodi ya wadhamini na ikakubali, ikatoa ekari 3,000 kwenye vijiji hivi vitatu. Lakini na gereza lenyewe la Molo mwaka 2019 lilitoa ekari 1,800 kikawapa kijiji cha Malonje kwenye eneo lao lile la ekari 12,000. Mmesikia pale awali kwamba George Dam kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1923 alimilikishwa shamba hili. Lakini vile vile mmeambiwa bana kamati kwamba halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga kijiji hiki cha Sikaungu kilianzishwa toka kijiji cha Kalole na kusajiliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1998. Sio kule mwaka 30, sio mwaka 71, sio mwaka 72, sio mwaka 79, mwaka 1998. Lakini ramani ya mpaka wa kijiji iliidhinishwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambayo mimi ndiyo waziri wake nikimwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kijiji hiki ramani yake iliidhinishwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2009. Tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2009 ndiyo ramani ya kijiji hiki cha Sikaungu iliidhinishwa. Sio kitu tunasikiliza? Achana na George Dam mwaka 30. Achana na Nako mwaka 71. Achana na Dafco mwaka 99. Ramani ya kijiji hiki imeidhinishwa miaka 10 baada ya Dafco kurithi shamba hili mwaka 2009 na miaka miwili baada ya wenzetu wa EFATA kununua shamba hili toka serikalini. Na shamba hili limeuzwa na Tume ya Rais ya Kubinafsisha Mashirika ya Umma. Kwa kuwa Sumbawanga ni mbali, walikasimisha mamlaka kwa serikali ya mkoa, na pale mkoani wakaona kwa kuwa mkoa ni chombo cha utawala, chombo ambacho kimesajiliwa kinaweza kushtakiwa na kushtaki ni manispaa ya Sumbawanga, wakawapa manispaa ya Sumbawanga kazi ya kufanya mkataba na mwekezaji. Wangeweza kuipa manispaa ya Tabora, wangeweza kuipa kazi hiyo manispaa ya Ilala Dar es Salaam, bado ingefanya kazi kwa niaba ya serikali ya kuingia mkataba na watu wa EFATA. Manispaa ya Sumbawanga haikupewa kazi ya kumilikisha ardhi kwa sababu ardhi hii tayari ilikuwa ishamilikishwa kwa George Dam mwaka 30, ilikuwa ishamilikishwa kwa Nako mwaka 71, ilikuwa ishamilikishwa kwa Dafco mwaka 1999. Kwa hiyo hakuna kazi mpya hapa ya kumilikisha ardhi, na hii ardhi ni ile ardhi ambayo haipo kwenye sheria namba 5, sio ardhi ya vijiji, ni ardhi ya jumla inayomilikishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 1999. Kijiji cha Msanga Muungano kilianzishwa Kwa hati ya mwaka 1979 kwa sheria ya vijiji vya ujamaa ya mwaka 1975. Kijiji cha Msanda kiligawanywa na kuzaa vijiji viwili ambacho ni Msanda Muungano A na Msanda Muungano B. Kijiji cha Msanda Muungano A kilianzishwa kwa hati ya usajili yenye namba RUK-167-09008113 iliyotolewa na kusainiwa tarehe 3 Julai mwaka 2020, miaka mitatu toka leo. Sasa basi,